KTN, Nairobi.
Now, what was an ordinary night shift in the artisanal gold pits of Rumus, West Pokot, turned into a nightmare when the walls gave way, burying more than a dozen miners alive. 14 lives have been confirmed lost, most of them women who had turned to gold mining to survive. Their stories now lie beneath the rubble, alongside the shattered hopes of families waiting at the edge of the collapsed pit.
Rescuers were not in uniform. They were fellow miners, men and women, who had been resting after their shift. Armed with hoes, basins and bare hands, they rushed into the dust cloud moments after the tragedy. The scene was chaotic, wailing relatives, improvised stretchers, and relentless sound of digging.
Wamama wako pale huwa wanafanya kazi hapo, vijana wanafanya kazi. So mawe ilitoka na kule juu ikaanguka chini. Ilikuwa ni mawe kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia huku ni mawe tupu. So huku mawe ilianguka chini ikavunja wamama pale, imeua watu wengine, wamepata majeraha mabaya, wengine wako hospitalini, wengine wametuacha.
Wamekaa chini hapo wengi wanagonga gonga mawe. Sasa mawe katoka kapiga wamama chini hivi, ile nasindilia wamama chini hivi.
Miili ya watu ikafunikwa mahali hapa, majeraha mbalimbali. Kuna wale wamejaribu kuokolewa na kuna wenye walipoteza maisha, bado tunaendelea kuwatafuta.
James Lotule recounts how they had just stepped out to fetch water when they heard a deafening crack. At Kapenguria Referral Hospital, we spoke to survivors still reeling from the trauma. 5 victims remain admitted, nursing broken bones, head injuries, and crushed limbs.
Nilifika chini ikaruka ikanipata hapo kwa juu yake. Alafu nikateremka sasa nikapiringika. Nikifuata nikarukia miti, hiyo miti ikakonga hiyo miti. Ikanipiringika huko juu, kurusha juu yake.
Nagonga mimi hapa kichwa na hapa mkono hii na mguu hii.
Among the five was one woman and four men. Some had a traumatic amputation just below the knee, the lady, which we had to do emergency amputation, above knee amputations. Then also one of the patient had also a mangled limb.
By dawn, official rescue teams from the county fire department and the Kenya Red Cross are taken over, joined by dozens of volunteers from Morita and surrounding villages.
Tunaendelea kufanya mapping kuweza kujua ya kwamba kama kuna wale watu wenye bado wale missing persons, tunaendelea kurekodi hiyo process, na pia tunafanya psychosocial support kwa wale ambayo wameathirika.
Kama serikali ingekuwa tuna uwezo, hiyo mlima wakatashe kila mtu na morite, kila mtu ahame.
Serikali kuu as policy makers, they are the one who are supposed to lead, because the work of ensuring that safety for mining or mining which is legal rests on the national government.
Elvis Kosgei, KTN, West Pokot County.
Now, President William Ruto has dismissed claims of a crisis in the education sector.